Sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, lakini tumekuwa tukiona taasisi mbalimbali kwa mfano TRA, Benki Kuu, Bandari na taasisi nyingine mbalimbali ambazo zinawapa nafasi vijana nafasi za kujitolea, lakini hakuna utaratibu maalumu ambao umewekwa wa kujua kwamba hawa vijana wanaenda kupata hizo nafasi namna gani. Na hii inaweza ikatokea ama bosi ama mfanyakazi akaweza kumpa nafasi hiyo. Matokeo yake tunavyokuwa tunaomba vijana hawa wapate ajira kwa sababu wamejitolea, unakuta unaweka mlolongo wa wale wale ambao wako katika ofisi hiyo. Sasa swali langu hapa, nini mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba mna utaratibu maalumu wa kuwapata vijana wanaojitolea katika taasisi mbalimbali hata serikalini? Lakini swali la pili, pamoja na kusema kwamba kuna mwongozo au taratibu ambazo mmeziweka, ni lini sasa mwongozo huo utatoka haraka ili vijana wetu waweze kupata nafasi hizo? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba kujibu maswali madogo mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Grace Tendega kama ifuatavyo. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa namna ambavyo amekuwa akiwasemea vijana wa Kitanzania, hasa wale ambao wamekuwa wakijitolea, amepaza sauti sana kuwasemea. Nikijibu maswali mawili yake ya nyongeza, kama nilivyosema kwenye jibu langu la msingi kwamba serikali inatambua na baada ya kuona changamoto hiyo hasa katika taasisi mbalimbali kwa namna ambavyo wanawapata vijana wa kujitolea, tuko mbioni tunaandaa landama ambao baada ya kukamilika tutatoa waraka namna na utaratibu wa kuwapata vijana hao. Na kwa namna pekee serikali imeona kwamba itaweka utaratibu wa ushindani ili kijana aende kujitolea sehemu, tunaenda kuweka utaratibu kama tunavyofanya kwenye ajira za sasa ambazo zimetangazwa kwenye kada ya ualimu na kada ya afya na kada nyinginezo. Kwa hiyo nimuondolee shaka Mheshimiwa mbunge, serikali inaitambua hilo na ndio maana imeingia kwenye mchakato huu. Na lini tutatoa waraka huu? Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, kabla ya kukamilika kwa mwaka huu wa fedha tayari waraka huu utakuwa umetoka kuwaongoza wakuu wa taasisi namna ya kuwapata vijana wa kujitolea. Asante Mheshimiwa Naibu.